Lakini alianza kuingia Bakari Kitogo. Bakari Kitogo atakuwa
Fight yetu ya saba usiku wa PMBET Ngumi Kitaa PTA 77. Fight ya saba, tupo 77. Hii ni PMBET Ngumi Kitaa, lazima ulale. Fight ambayo inawakutanisha Bakari Kitogo dhidi ya Najim Bofu. Bakari Kitogo ni huyu aliyevalia bukta nyeupe, gloves zake ni nyekundu, akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Najim Bofu, yeye amevalia bukta nyeusi, glove nyeupe, akiwa anawakilisha blue corner. Hii ni fight ambayo ina round 6.
Naam.
Hivyo basi endelea kukaa nasi, endelea kusalia nasi, endelea kuhakikisha unatembeza link ya PMTV Tanzania, kwa sababu ni fight ambayo nje ya uwanja inaonekana mashabiki wana upinzani mkubwa, na hii inawezekana ikawa ni sababu ya hawa maeneo ambayo watu hawa wanatoka. Hii ni Keko dhidi ya Mtongani. Keko ikiwa inawakilishwa na Najim Bofu kutoka blue corner, lakini kwa upande wa Mtongani ikiwa inawakilishwa na Bakari Kitogo. Fight ya nguvu, fight ya kiume kweli kweli kuanzia round ya kwanza, na kila mtu akiwa anaonesha kupaniana haswa, na unaowasikia hao nje ni mashabiki wakiwa wanajaribu kuchagiza chagiza kile ambacho kinaendelea. Munir.
Naam, ni fight ambayo kama ulivyosema kwamba inaleta hamasa kutokana na mabondia ambao wametokea katika wilaya moja ya Temeke. Kwa hiyo umeona kuna baadhi ya mashabiki wamekuja kwa ajili ya Bakari Kitogo, lakini pia kuna mashabiki walikuja, kuna mashabiki wengine wamekuja kwa sababu ya Najim. Kwa hiyo ni fight ambayo kwanza ina upinzani nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja mabondia wote wawili wamekuwa wamekuja na vitu au wamekuja na mfumo wa aina tofauti ambao umekuwa wenye ushindani mkubwa sana. Nilichokipenda kwa Kitogo ni skills zake, ana footwork nzuri, lakini pia uwezo wake wa kupanga ngumi amekuwa bora sana. Najim bado hajaonekana kufunguka zaidi kuonesha kile alichokuwa nacho, lakini mpaka sasa ni fight ambayo inaonekana itakuwa na ushindani mkubwa sana katika round za mbele.
Najim bado hajafunguka kuonesha yale ambayo ameyabeba ndani, lakini inawezekana tukaona kwenye round zinazofuata, kwa sababu round ya kwanza bana, kila mtu anakuwa na hesabu zake.
Naam.
Kuna mwingine anataka aanze kushambulia kuanzia round ya kwanza, lakini kuna mtu mwingine anajaribu kwanza kujua punch yako ina uzito kiasi gani, una move kwa namna gani, kwa kitu ambacho inawezekana kawa kinaendelea kutoka kwa Najim Bofu.
Ya. Kumsoma mpinzani. Naam. Ya.
Lakini so far Bakari Kitogo anaonekana confidence iko juu sana, na kuna muda kama na danki danki hivi kumuonesha kwamba mimi leo nitakupiga, lakini tutasubiri na kuona nani ataibuka kidedea kwenye fight hii ya leo.
Naam.
Fight ambayo nimekuambia ina round 6 na round ya kwanza ndio hiyo ambayo imetamatika hivi sasa. Lakini niendelee kukukumbusha, endelea kutembelea link ya pmbet.co.tz kwa sababu hapo unapata pesa na unapata michongo ya kupata magari. Lakini pia kama una smartphone ama una kitu chochote ambacho ni cha kimtandao, basi endelea kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Hapo utakuwa umeweza kufanya bashiri zako kupitia kampuni nambari uno kwenye masuala ya ubashiri, nikiwa naizungumzia PMBET.
Round ya pili ndio hii ambayo inaanza kwenye fight ambayo ina round 6. Na tulichokiona kwenye round ya kwanza ni ubora kutoka kwa Bakari Kitogo. Nikukumbushe tu, Bakari ni huyu aliyevalia bukta nyeupe, amevalia glove nyekundu akiwa anawakilisha blue, akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa Najim Bofu, yeye amevalia bukta nyeusi akiwa amevalia viatu vya blue akiwa anawakilisha blue corner. Ni fight ambayo imechangamka haswa na chips zinakaangwa haswa huko nje.
Naam.
Munir,
Ya, ni fight ambayo mpaka raundi hii kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana, lakini kitu ambacho kidogo kinachofanya fight kwa bora zaidi ni kwa upande wa Bakari Kitogo. Bakari Kitogo kitu ambacho amekuja nacho au kinachomfanya kwa bora ni zile movement na fence. Yaani anapofanya zile movement huku akitoka baadhi ya ngumi na kutoa mashambulizi yake ya counter, ameonekana kwa bora, lakini pia kudanganya. Kuna muda anadanganya kama anaingia ndani kumbe aingie ndani, kuna muda kama anataka kupiga jab kumbe apige jab. Kwa hiyo hizi fence na zile movement ndizo zinazomfanya kwa bora, lakini si kinyonge pia kwa upande wa Najim. Najim anaonekana mwili wake uko physical fit, lakini pia ana endurance nzuri ya kupokea punch, lakini pia ana utulivu ambao uko sahihi sana. Yaani bado sijaona kuna kitu anakificha ndani yake. Anajaribu kutoa mashambulizi, lakini kuna muda pia anajaribu kusikilizia, yaani kama anatafuta nafasi ya kumwinda mpinzani wake, ndio kama kilichotokea. Yaani kwa maana anatafuta kupiga ngumi ambazo zitakuwa very effective, zenye madhara, ndio kitu ambacho anacholinda, ndio kitu ambacho anachokuinda Najim. Kwa hiyo ni fight ambayo ina mbinu za kila mmoja ambayo kwa upande wake ameamua kuficha kile alichokuwa nacho, lakini kwa upande wa fight yenyewe, fight imekuwa bora na ushindani umekuwa ni mkubwa sana kwa bondia wote wawili.
ushindani umekuwa ni mkubwa sana kwa mabondia wote wawili, kama ushindani ambao upo nje kwenye mashabiki. Munir alikuwa ananiambia ni watu ambao wametoka eneo moja, akiwa wametoka wilaya moja Temeke ama TMK.
Naam. Wilaya moja Temeke.
Kwa wale ambao tulikuwa tunaruka majoka zamani, ilikuwa TMK wanaume family, alafu kulikuwa kuna TMK halisi.
Naam. Wanaume halisi.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mgawanyiko. Inawezekana hapa pia kuna family alafu kuna halisi. Nani atakuwa familia, nani atakuwa halisi, tusubiri na kuona.
Naam.
Lakini leo hii hatushindanii mziki, tunashindania kuona ni nani atakuwa bora, ataibuka kidedea kwenye fight ambayo imekuwa left imefika vizuri. Najim ni kama naye sasa anaanza kuonesha yale ambayo alikuwa ameyaficha kwa ndani.
Naam.
Anamwambia Bwana Bakari, ulitawala raundi ya kwanza, mimi raundi yangu kuanzia sasa na mimi nakuonesha yale ambayo niko nayo. Taratibu tunaanza kuona naye anafunguka.
Ya, anafunguka kwa namna fulani kwa kupiga ngumi za kuvizia, lakini pia ngumi kali. Lakini ngoja tuangalie katika raundi itakayofuata atafunguka vipi zaidi kupitia kile alichojaliwa.
Yes, ikiwa ni raundi ya pili kwenye pambano hili kwa usiku wa leo wa PMBET Ngome Kitaa. Niendelee kukufahamisha tu, niendelee kukufahamisha ya kwamba wakati mabondia wanaendelea kunufaika na PMBET Ngome Kitaa, wewe unayetutizama hivi sasa unaweza kunufaika na PMBET, lakini kwa namna nyingine ya tofauti kabisa na kwa namna ambayo kila mmoja anaweza akafurahia kile ambacho kinaendelea kutolewa na PMBET. Kwa hiyo basi kupitia website yao ya www.pmbet.co.tz unaweza kuwa mshindi kwa promotions tofauti tofauti. Ukitazama pale juu screen na kuonyesha milioni 3 taslim kila siku zinatolewa kwenye Royal Win Plus, lakini ikiwa ni jumla ya milioni 600. Ina maana mpaka promotion hii inaisha, takriban milioni 600 zinakuwa zimeshatolewa kwenda kwa Tanzania, lakini Toyota Harrier zikiwa 15. Unaambiwa ni zamu yako wewe unayenisikiliza hivi sasa kuwa mshindi. Na inakuwaje zamu yako? Basi zamu yako inafika pale ambapo utaamua kuendelea kucheza, pale ambapo utaamua kuendelea kubashiri kupitia PMBET. Lakini si hilo tu, PMBET inaendelea kuwakumbusha wale wote maafisa ubashiri, wale wataalamu wa kutengeneza mkeka, nafasi inaendelea kuwa ya kwako pale ambapo utaenda kucheza na utaendelea kubashiri kupitia PMBET. Toyota ST inatoka kila baada ya wiki 5. Toyota ST mpya kabisa ikiwa inatoka kila baada ya wiki 5, lakini vile vile ikiwa inatolewa pesa taslim milioni 3 pamoja na kwenda kwa wale wa maafisa bashiri wengine ambao wanaambia jumla wanatimiza washindi 100. Takriban shilingi milioni 3 inatolewa, lakini Toyota ST inatoka kila baada ya wiki 5. Cha muhimu na cha Ni kwenda kubashiri kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz ama kwenye nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Huko kote ukitengeneza mikeka yako ikatiki, ukaitengeneza mikeka mingi zaidi zaidi na zaidi ikaendelea kutiki, basi ujue ya kwamba nafasi ya kushinda Toyota IST ipo mlangoni kwako na inaendelea kukaribia kadri vile ambavyo wewe unazidi kucheza kila siku. Cha kufanya ni kucheza kwa wingi zaidi, kucheza mara nyingi zaidi kupitia PMBet. Haijalishi unacheza kwenye namba ya nyota 149 nyota 23 ama unacheza kwenye website ya pmbet.co.tz. Tunaendelea kutazama Ngumi Kitaa, tunaendelea kuzungumza PMBet Ngumi Kitaa. Munir, vipi huko kwenye pambano hili sasa hivi unaweza ukasema kuna picha yoyote imeanza kujengeka kuelekea kumalizika kwa pambano hili au itakuwa bado ni mapema sana kwa raundi hii ya pili?
Naam. Ya, bado ni mapema sana, mabondia wote wawili wamezidi kuoneshana ufundi wa aina tofauti tofauti. Lakini kitu ambacho kidogo kinanipa mashaka ni kujiamini sana kwa Bakari Kitogo.
Ndio.
Kuna muda alijiamini, alishusha mikono chini na akapigwa ngumi akaanguka kabisa. Ilikuwa ni clear knockdown, alitakiwa hesabiwe. Lakini referee alihesabu kwamba kama aliteleza, lakini hii yote ni kutokana Kitogo alionekana kujiamini sana. Najim ana nguvu sana, lakini pia ana utulivu, ana nidhamu, anamheshimu mpinzani wake. Hii kitu inamjengea msingi mkubwa sana katika fight hii, licha ya kwamba amezidiwa ufundi, na ufundi ambao alikuwa nao Kitogo ni zile movement, jinsi anavyotumia kichwa chake vizuri na miguu yake anavyotengeneza zile movement, ndio kitu ambacho kinachompa wakati mgumu Najim. Lakini mpaka sasa fight ina ubora mkubwa sana kwa bondia wote wawili na ushindani upo.
Unaamini ya kwamba pengine Najim atakuwa amemsoma Bakari, amemsoma Bakari atakuwa amemsoma Najim ndio inapelekea yeye kuwa na confidence sana?
Naam. Ya.
Mwisho wa raundi ya tatu, tunaingia katika raundi ya nne na ya mwisho.
Katika swali lako uliouliza kwamba kwa upande wa Bakari ameweza kumsoma Najim, ni kweli ameshamsoma vilivyo. Sema kitu ambacho kinachomfanya yeye apate wakati mgumu Bakari Kitogo.
Seconds out of the ring, raundi ya nne na ya mwisho.
Kitu ambacho kinachomfanya Bakari Kitogo apate wakati mgumu ni kujiamini zaidi. Ana vitu vingi, anaweza kujidefend vizuri, yani kujilinda, anapanga ngumi vizuri, ana miguu ambayo inatengeneza mazingira mazuri ya kushambulia na kujilinda, lakini vile kuwa overconfidence, yani anajiamini sana kwamba ameshabuni mpinzani wake vilivyo. Hii ndio kitu ambacho hichi ndio kitu ambacho kinaweza kumpa wakati mgumu kwa mpinzani wake Najim. Najim pia ana ufupi, lakini pia sio kwamba ana ufundi mwingi, lakini zile nguvu, uwezo wake wa kupokea mashambulizi na utulivu wake ndio kitu ambacho kinachomfanya kuwa bora. Kwa hiyo ni fight ambayo bado wanajaribu kugawana, lakini pia huenda inaweza katokea matokeo ya aina yote kutokana na mpinzani mmoja ambaye Najim ana nguvu zaidi kuliko mpinzani wake Bakari Kitogo.
Unadhani akiongeza ni kipi ambacho akiongeza Najim kinaweza kikampa faida kwenye mchezo huu?
Naam. Najim cha kwanza ni defense. Unapocheza na bondia ambaye anatembea, unatakiwa kwanza mwenyewe usimike mguu ndani, uanze kwa kujilinda, kwa sababu Najim ni mwana ni bondia ambaye anafunga mikono, lakini mwili wake kuanzia kwenye kiuno havichezi. Anatakiwa atumie defense ya kubob, yani kuyumba huku akitafuta mwanya wa kuingia ndani, lakini pia afanye mashambulizi makali makali kwa kupiga ngumi zito zito. Yani kila ngumi anayopiga basi anatakiwa iwe effective, yani iwe na nguvu zaidi. Hii kidogo anaweza akamsimamisha mpinzani wake Bakari Kitogo ambaye ana ufundi lakini nguvu hana, lakini pia uwezo wa kupokea punch pia umekuwa ni mdogo sana kuliko yeye Najim ambaye ana vitu hivyo ambavyo ni vya msingi kumzidi mpinzani wake.
Bwana, ile TMK mabegani ndio kitu ambacho tunakiona hapa, mabondia wote wakiwa wanatoka TMK ama Temeke.
Naam.
Mtongani dhidi ya Keko ndio kitu hapa ambacho tunakiona, Baraka akiwa anatoka Mtongani, lakini kwa upande wa Najim yeye akiwa anatoka Keko.
Subiri na kuona judges ama nini kitatokea, lakini so far ni fight ambayo imekuwa na ubora mkubwa, kumekuwa na ushindani mkubwa.
Naam.
Hamna mtu ambaye anataka kuwa mnyonge, hamna mtu ambaye anakubali utumwa, hamna mtu ambaye amekubali kutii shuruti ya mwenzake. Kila mtu anaishi kwenye ubora ambao anaamini yuko nao. Lakini leo bwana, leo tumepata fight za ukweli, za ukweli kabisa, na leo hii tumepata judges wamenyooka haswa.
Naam, naam.
Sijamsikia bondia yoyote akilalamika popote kwa kile ambacho kimetokea, na hii inamaanisha vitu vimenyooka bwana.
Naam. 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 Wote wamekubali kuyapokea matokeo yao.
Ukipigwa unaona kabisa mimi nimepigwa, kwa sababu kuna muda unajua kabisa huyu kanizidi, huyu leo kanizidi. Kwa hiyo ukitaka kubisha ni ule tu ukaidi, lakini so far ni kitu ambacho tumekiona kimekuwa ni bora sana.
Kweli.
Lakini nikukumbushe tu, endelea kushare link, endelea kushare link, endelea kusambaza link ya PMTV Tanzania, endelea kuhakikisha ndugu jamaa na marafiki wanaendelea kujua nini ambacho kinatokea hapa, nini ambacho kinajiri ndani ya ukumbi wa PTA maeneo ya Sabasaba ili Dar es Salaam Tanzania. Na kitu ambacho kinaendelea hapa si kingine ni PMBet Ngumi Kitaa episode ya 11. Waambie ndugu jamaa na rafiki zako kwamba sehemu ni moja tu, hivyo unapotizama hapa endelea kusubscribe, endelea kuacha comment yako, endelea kutuambia ni bondia gani ambaye unamsapoti usiku huu, ama ungetamani PMBet Ngumi Kitaa idondoke wapi baada ya PTA Sabasaba, kwa sababu tushafanya mapambano Oysterbay ama watoto mjini wanaita Ubei, tushaenda Mbagala tukafanya fight, tumekuja Sabasaba tumefanya fight, tumefanya Kawe, tumefanya Sinza, tumefanya Manzese, tumefanya kila eneo.
Naam.
Lengo kuu mpaka mikoani.
Mpaka mikoani, mpaka mikoani, usisahau Raymond.
Nitaka kusahau pambano la mkoani ambalo
Huku na huku.
mmenichangia, yani hapa mmenipiga ngumi za Isasewe, yani huku na huku nimechanganyikiwa sawa. Hata mikoani si tutakufuata, tuliwafuata Ruanga, basi inawezekana next time ikawa ni zamu ya mkoa wako. Hivyo basi
Mara mwisho raundi ya nne na mwisho. Rashidi na Bwana sogeni kabisa. Rashidi na Bwana sogeni kabisa sehemu ya kuingia.
tunachosubiri ni round ya mkono wa buriani, Round ambayo mimi naipenda sana bwana.
Naam, naam.
Hii ndio round ambayo naamini mabondia akili kubwa huwe inatumika hapa, kwa sababu kwa hichi ambacho tumekiona inawezekana kila mtu hapo anaamini yeye kashinda.
Naam, naam. Ya, kila mmoja naamini akashinda.
Kwa hiyo hii round hii ndio inaenda ile kushindilia ama kujisimika juu zaidi kwa judges kuamua ni nini ambacho kitatokea.
Ya, sahihi.
Bwana wanangu, nakumbushe tu kuendelea kubashiri na PMBet, mabingwa wa michezo ya kubashiri Tanzania. Kama kawaida, ukiangalia nyuma hapo, hali ya saizi ni hali ya nyuzi. Wadau wamebeba mwamba juu juu mara baada ya kushikia hali yake safi kabisa na PMBet. Mambo mazuri yako huko. Weka mfanye, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli na uweze kubashiri au pmbet.co.tz. Lakini vile vile tembelea maduka yote ya PMBet. Kila sehemu tupo, mambo utakuwa unayapata vyema kabisa huko.
Subiri ni na saa za judges.
Kupoteza wakati mkononi na matokeo kama yalivyoamuliwa na majaji wote watatu. Jaji namba 1 akatoa 39 kwa 37. Jaji namba 2 akatoa 38 kwa 38. Na jaji namba 3 akatoa 39 kwa 37. Mshindi kwa majority decision ni kutokea red corner, Bakari Kitogo.
Bakari Kitogo kutoka Red Corner ndio ameibuka na ushindi katika ule ushindi.
Pambano linalofuata.
PMBET Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.